Usikubali kutishwa kama unaamini kile unachokifanya na unajua ni sahihi. Na wengi wanaogopa. Huwa mara nyingi naongea na nadhani wengine wanaweza kusema huyu naye kazidi, ninaposema kwamba katika kuogopa kwako unachoogopa kikubwa ni nini? Wengi wanachoogopa ni kufa. Lakini kufa kupo tu na utakufa. Na ninachosema ni kwamba mtu anakufa siku yake ikifika. Hutakufa kabla haijafika, ingawa saa nyingine cha moto utakiona.
Dr. Hellen Kijo Bisimba has been a household name in Tanzania as one of the most prominent activists in the country, having headed the Legal Human Rights Center since its early days in 1996 until her retirement in 2018. Born in Kilimanjaro, Dr. Kijo Bisimba studied in Tanzania, initially with a passion to teach. By profession, she's a teacher, but life took her down a different path.
Mimi ni mwalimu. Napenda sana kusema mimi ni mwalimu kwa sababu kweli ni mwalimu. Nimesoma kuwa mwalimu na nimefundisha shule za sekondari kabla sijaenda kusoma sheria. Baada ya kusoma sheria, ibidi nifanye kazi kwenye taasisi ya elimu ya watu wazima, ambapo nilikuwa naunganisha elimu yangu ya sheria na elimu yangu ya ualimu, kufundisha masomo ya sheria kwa njia ya posta. Na hiyo kazi nilifanya karibu kwa miaka 10 kabla sijaenda kufanya shahada yangu ya uzamili, ambayo ilinipelekea kwenye kusoma masuala ya haki na hususan haki za watoto na haki za binadamu kwa ujumla. Kusema ukweli, tangu nikiwa mtoto nakumbuka ndoto ya kuwa mwalimu niliipenda nikiwa darasa la kwanza, ambapo alikuja mwalimu hao wanaoitwa wa mazoezi. Alikuwa anatufundisha kwa kuimba, kucheza. Akasema hii kazi nzuri kweli ya kucheza hivi, nikiwa darasa la kwanza. Kwa hiyo nikaendelea na kutamani kuwa mwalimu. Nilipofika kidato cha 4 sikupenda tena hiyo kazi, nikaangalia mazingira ya walimu wanavyofundisha hasa wa shule za msingi, nikasema siwezi kuwa mwalimu, mambo yenyewe haya. Lakini nilipomaliza kidato cha 6 nikaona nikiwa mwalimu naweza nikafundisha sekondari. Na mazingira ya shule za sekondari nyingi nilizokuwa nazijua wakati huo zilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo ndio hamu yangu ya walimu ikaendelea. Lakini si kwa ajili ya mazingira tu, ninapenda kuelimisha watu, kuwa na watu. Yaani mimi napenda kuwa na watu mara kwa mara. Kwa hiyo ndio maana nikapenda walimu. Sasa bahati nzuri nilipomaliza kidato cha 6 tulikatazwa, kulikuwa na sera iliingia nchini, ilikuwa inaitwa Azimio la Musoma, ambalo lilikataza watu wasiweze kwenda chuo kikuu moja kwa moja ukitoka kidato cha 6. Inabidi uende jeshini mwaka mmoja, baada ya jeshi ufanye kazi miaka 2 ndio uende chuo kikuu. Sasa mimi nikaona kwa kweli sitaki kwenda kufanya. Baada nilipomaliza jeshi, kulikuwa na nafasi za kwenda kusoma diploma ya ualimu. Ndio nikaenda kusoma diploma ya ualimu hapo Chang'ombe, nikamaliza na nikawa mwalimu. Na nikafurahi sana, na hiyo ni kazi ninaipenda sana hata mpaka sasa hivi ninajisikia mwalimu zaidi kuliko mwanasheria.
In 2011, Dr. Hellen received her doctoral degree in law from the University of Warwick. She had by then led the Legal Human Rights Center for decades and participated in many related activities, projects, and campaigns. It was far away from her early days when she was volunteering in the Institute of Adult Education in her youth. Her family never truly understood her drift from education to activism, but eventually accepted her choice.
Mimi nadhani wala hawakujua kilichoendelea. Ni kwamba tu nimeingia, kwa mfano nilivyoanza hizo kusaidia wamama kwenye, nilikuwa najitolea kwenye kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake, nilikuwa najitolea tu naendelea na kazi yangu kwa taasisi ya elimu watu wazima. Kwa hiyo hawajui kinachoendelea. Nilivyoingia kituo cha sheria na haki za binadamu, ilikuwa ni ofisi, mtu umeenda kazini, unafanya kazi. Kwa hiyo nadhani walishtuka tu, labda kuja kushtuka kama hivyo nasikia na mimi mwenyewe kwamba naitwa mwanaharakati, lakini sidhani kama waliona kuna kitu kinachoendelea. Na pia wengi hawakushangaa kwamba nimeenda taasisi ya elimu watu wazima badala ya kwenda mahakamani, kwa sababu nilikuwa nawaeleza tu kwamba Huku napo ni kazi, na kama ni pesa ndio hizo tunazipata basi, na ni kazi ambayo unaifanya na kuifurahia kuliko unaenda kwenye kazi ambayo huipendi.
The Legal Human Rights Center in Tanzania was founded when Tanzania had embarked on a new journey of multi-party politics and political reforms. This meant that the center was starting down a very precarious road. Being a civil society organization was an advantage at that time that Dr. Ellen used very well.
Tukiwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikubwa tulichokuwa tunaangalia ni wanasema kwa Kiingereza mandate, kwamba sisi kama shirika ni vitu gani ambavyo tunapaswa kufanya. Mashirika yasiyo ya kiserikali yapo kwa ajili ya kuisaidia serikali na kuisaidia serikali kwenye mambo mengi. Kuna yale yanayosaidia serikali, kwa mfano kujenga mashule, inasaidia serikali kujenga mahospitali, lakini pia yapo yanayosaidia serikali kwenye mambo ya utawala, governance, kuangalia serikali yetu inakwenda kama sheria zilivyo, kama katiba ilivyo, na kama haifanyi hivyo ni wajibu pia kuisaidia serikali kujua kwamba hapo mnapofanya sivyo. Kwa hiyo ndio nilikuwa na hiyo mandate kutoka kwenye shirika, na sikuwa naogopa kwa sababu sikuwa nafanya kosa, nilikuwa nafanya tu sawa, kwamba kama kuna mtu ameuawa bila kufuata taratibu za kisheria si sawa, ni kuambia. Kama kuna mambo yametokea ambayo hayapaswi kutokea, kwa mfano kuna sheria zetu mbovu, ni kuambia tu. Sioni kama kulikuwa na shida. Kwa hiyo sikuogopa mimi mamlaka. Ama wakati ule madaktari wamegoma, na waligoma kwa sababu, na ingaji watu hawategemei madaktari wagome, na madaktari walikuwa wagome, hata walimu walikuwa wagome, lakini ukiona mpaka wamefikia kugoma kuna sababu. Kwa hiyo serikali, jamani, waangalieni, wasikilizeni. Na tuliwasikiliza si madaktari, tukaona pointi zao, tukaona hoja zao, tukaiambia serikali hoja za madaktari ni hizi, nyie ni serikali, kwa nini msifanye ili sisi wananchi tupone?
However, this work was not without risk, which included getting involved in human rights abuses that were dangerous and sinister, like the infamous abduction and torture of Dr. Stephen Ulimboka in 2012.
Kazi yao ilikuwa sio kufanya kazi kama askari.
Dr. Ulimboka, who headed the Striking Doctors Association, was abducted on June 26, 2012, at night by armed plainclothes men who identified themselves as police. Next day, he was found badly beaten and tortured near Mabwepande Forest on the outskirts of Dar es Salaam. Hellen was the one who accompanied Dr. Ulimboka's colleague and witnessed the state that the doctor was in. She still remembers vividly the harrowing experience.
Kwa kweli wakati ule Dr. Ulimboka yeye alikuwa ni mmoja alikuwa anaongoza wenzie madaktari katika kuzungumza na serikali ili waweze kupata nafuu zao. Lakini bahati mbaya ndio akatekwa. Na bahati mbaya zaidi au nzuri kwangu ni kwamba nilipigiwa simu na daktari mwenzie, alikuwa anaitwa Daktari Deo nadhani. Alinipigia simu usiku sana akisema, jamani, mwenzetu tulikuwa na Ulimboka amechukuliwa na hatujui amepelekwa wapi. Tumetembea vituo vyote vya polisi, hatujui, kila mahali wanasema hawajui alipo. Sasa sijui tufanyeje. Sasa nikasema sasa ni usiku, ilikuwa karibu saa 6 au saa 7, labda tusubiri ifike asubuhi alafu tuanze kufuatilia. Kwa hiyo tulipofika tu ofisini asubuhi, yule daktari akaja na tukaanza kufikiria sasa twende ama tukamdai, kwa sababu alikuwa na watu ambao walijitambulisha kuwa ni polisi, tukamdai polisi au twende mahakamani tukamdai kwa njia ya kimahakama. Lakini tukiwa naye yule daktari pale akapigiwa simu, akaambiwa tumempata Daktari Ulimboka, yuko kituo cha polisi, nadhani kilikuwa kuna njia hapo, kwa hiyo uje. Na wakawa wanamlazimisha njoo haraka, njoo haraka. Sasa tukamwambia sasa usiende peke yako. Ndio tukajichukua pale wengi wa pale ofisini kwangu, tukaingia kwenye magari mawili tukaongozana. Lakini wale wakawa kama vile wanamtaka yeye yule daktari afike pale haraka. Tulivyofika kwenye kile kituo tukakuta kulikuwa na gari kubwa Land Cruiser. Tulivyoona tu sisi magari yamefika, ile gari likaondoka. Lakini tulishangaa sana kumkuta yule daktari ni ameumizwa vibaya, hata sura haitambuliki. Yuko pale na yuko askari anaandika karatasi hiyo ya polisi, ya fomu ya polisi, pole pole, hana haraka, wakati ni mgonjwa ambaye alitakiwa au amebebwa. Na kwa vile kulikuwa na gari pale nje, hata ile gari ingekuwa limemchukua kumpeleka hospitali. Kwa hiyo sisi wale madaktari wengine walivyomuona wakasema hapana, hapana, tuondoke. Wakasema bwana, hata hizo karatasi zenu za polisi acheni. Wakamchukua mwenzao, kaingia kwenye gari, tukaanza sasa safari ya kumpeleka hospitali Muhimbili.
Dr. Hellen Kijo Bisimba is not intimidated easily, and despite the crackdown and pressure, together with other activists including Dr. Ananilea Nkya, they staged a protest on one of the busiest junctions in Dar es Salaam at the Selander Bridge in 2012 to draw attention to the doctors' strike and to demand the government's intervention.
Kuna wakati huu huu wa mgomo wa madaktari, kilichotokea ni kwamba kuna siku tuliamua sisi kufunga barabara ili serikali itusikilize, kwamba wasikilize madaktari. Ile siku ilikuwa nzuri tu kwa sababu tulifunga barabara pale Selander Bridge, kabla Selander Bridge pale kwenye yale mataa, na maaskari walisimama wakatuangalia, waandishi wa habari wakaja wakachukua habari zetu vizuri. Baadaye askari mmoja alikuwa afande Susan Kaganda wakati ule akatuambia, wakina mama, mmeshasema imetosha, naombeni sasa muondoke. Wakati tumeshafunga barabara kwa saa nzima na nusu. Tukaondoka na hamna kilichotokea. Sasa kesho yake waziri mkuu akawa ameamua kuja kuonana na madaktari pale Muhimbili. Tukasema sasa sisi twende ili tusikilize. Akiongea nao akaelewana vizuri tutashukuru. Lakini kama kwa mfano akienda badala ya kuongea vizuri akawakoroga, tukawa tumetengeneza mabango yetu, tukasema akiwakoroga tu tunainua mabango tunaanza maandamano. Sasa kumbe kuna watu walikuwa wanatusikiliza. Kwa hiyo tulioingia Muhimbili na magari wakawa namba zetu zimeandikwa. Wale waliokuwa wametokea sehemu nyingine, kuna waliotokea TGNP, waliotokea wapi huko hawakujulikana. Waliotokea Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, magari yetu yaliandikwa. Kwa hiyo tulipofika tu pale tukakamatwa. Tulipokamatwa tukapelekwa Oysterbay, kituo cha polisi. Bahati nzuri tumefika tu pale, taarifa zilipopatikana tu kwamba tumekamatwa, nadhani tulikuwa 16 tuliokamatwa. Walikuja mawakili na watu kutufuata, mawakili nadhani karibu 40 kuja kututetea. Na walivyotutetea pale wakauliza kwani kosa ni nini? Maaskari wakawa hata hawajui tuna kosa gani, linaandikwa kosa hili linafutwa. Mwisho wakatuachia kwa dhamana, na baada hapo tukawa tunapiga ripoti polisi makao makuu kule nani mjini. Baadaye hiyo kesi hata sijui ilikuja ikaishia wapi. Kwa hiyo kisa kimoja kilikuwa ni hicho.
Over the years, Hellen Kijo Bisimba faced many other cases of detention and harassment personally, and also that of staff. She found herself having a difficult time during elections in 2015, when the Legal Human Rights Center was conducting independent tallying of votes.
Mimi nilikuwa sipo nchini baada ya uchaguzi wa mwaka 2015. Nikiwa huko nikasikia kituo cha sheria wamevamiwa na polisi, wamenyang'anywa makompyuta yao, ikabidi nitoke, nilikuwa Namibia, nirudi mbio nchini. Nilivyorudi ndio tukaenda kufuatilia, nikakuta kweli watu wa ofisini kwangu walikuwa wamekamatwa, kompyuta zetu zimechukuliwa, wakifikiria kwamba sisi tunaunganisha matokeo ya uchaguzi. Na hilo nalo tulilifuatilia, wale vijana wakaachiliwa kwa dhamana na vifaa vyetu vikakaa polisi karibu miezi 8, ndio baadaye wakaviachilia. Kwa hiyo kwenye kuingia polisi ilikuwa ni hiyo moja wakati wa mgomo wa madaktari mwaka 2012, na hii ambayo sikuingia mimi lakini vijana waliingia. Lakini kuna wakati pia vijana wetu tuliwatuma huko Tarime, Serengeti kwenda kufuatilia wananchi waliokuwa wamehamishwa kinguvu. Nao walikamatwa wakashikiliwa karibu kwa siku 6 kule, hawaruhusiwi kutoka, mpaka baadaye tulivyofuatiliana ndio wakaachiliwa kurudi.
In 2008, Dr. Kijo Bisimba was awarded the Woman of Courage Award from the U.S. Embassy in Tanzania. That was in recognition of her firm stand and public statement objecting to the killing of citizens in Zanzibar after election protests in 2001. In 2018, Ellen retired from the center. However, she saw the attitude of the government and the state actors evolve over time. Gone were the early days when civil society and activists were deemed as partners and an integral part of holding government to account. Instead, there was increased hostility under President Magufuli's administration that led to the isolation and persecution of active and outspoken citizens and civil society organizations.
Kuna wakati harakati serikali ilikuwa inatusikiliza au saa nyingine hata asipotusikiliza, lakini unaona vile tulivyosema labda vimefanyiwa kazi, saa nyingine wanawajibu. Nakumbuka kuna wakati rais anasema nyie kama nani, lakini bado unakuta mambo yanaenda. Lakini baada ulipokuja utawala wa Magufuli mambo yalikuwa tofauti sana, kwa sababu wanaharakati kwanza walianza wazungu wanasema kuwa labeled, wakaonekana kama ni maadui, watu wakawa hata wanaogopa. Mimi nakumbuka kuna watu hata walikuwa wanaogopa kujitambulisha kwamba wananifahamu. Wanasema tukusema tunakufahamu wewe, inaweza katuletea shida. Kwa hiyo wanaharakati ukaangaliwa kama jambo baya, mpaka watu hilo jina wanaliogopa hata mpaka sasa. Mtu anaogopa kusema yeye ni mwanaharakati, kwa sababu ukiwa mwanaharakati ilikuwa unaonekana we ni adui, we ni mtu mbaya. Liligeuzwa vibaya sana, lakini huko nyuma ilikuwa ni jambo zuri. Hata hao wenyewe wa huko serikalini nadhani walikuwa wanafurahi, kwa sababu nakumbuka nilikuwa na marafiki mawaziri ambao walikuwa wanasema inasaidia kwa sababu mnavyofanya hivi inatusaidia hata na sisi kutuamsha na tunaona vitu na tunavifuatilia. Lakini baadaye hapa ikaja ikawa mbaya, mpaka sasa hivi bado watu hawajapona hiyo. Wanaogopa sana kujiita wanaharakati, wanasema mwanaharakati, yani inaonekana kama ni neno baya, wakati mimi naliona tu ni neno zuri sana, kama alivyoeleza Jenerali Ulimwengu kwamba harakati ni kwamba ni jambo la yani hauwezi kufanya vitu bila harakati. Hata mtoto mpaka anakuwa ni harakati, hawezi kutambaa, ni harakati. Na pia harakati ni kwamba tupo hai, tu wazima, lazima tuone mambo hayaendi vizuri tuseme. Tuone, huwezi ukaona mambo hayaendi vizuri umekaa tu kama bubu. Natakiwa useme. Hata bubu huwa ana jinsi ya kujieleza. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli hii miaka ya nyuma hii imefanya harakati zikaonekana kitu kibaya sana, na hata harakati sasa zilikuwa zinataka kuelekezwa tu kwenye mambo ya kutoa huduma. Harakati za kutoa makosa, kusahihisha zilikuwa hazitakiwi tena. Ingaji sasa nadhani labda tunaanza kupona polepole, ingaji watu walishaingia. Unajua kama vile kuku wa kienyeji wa kisasa wale, ukiwaweka ndani si wanakaa ndani sana, siku ukiwatoa huwa hawajui cha kufanya, unakuta wamekaa tu hivi mpaka wasukume ndio wataruka kidogo. Na ndio tulipo hatua tulionao sasa ni watu kuweza tena kusukumwa kurudia katika ule uharakati ambao kwa kweli ni muhimu kwa nchi, Kwa sababu hizi harakati zingekuwa hazipo, mambo mengi duniani yasingefanyika. Kama Afrika Kusini, ule ubaguzi wa rangi ungeendelea milele. Sisi tusingepata uhuru kama sio hizo harakati. Ingawa harakati zinatofautiana jinsi zinavyofanyika, lakini harakati ni muhimu sana.
Despite being renowned and enjoying a high status and acceptance in society, Dr. Hellen Kijo Bisimba was never tempted to enter politics. Here is why.
Wa wanaharakati, wa wanasiasa ambao wana misimamo thabiti, wakiwa kwenye chama chao, chama kile wanaweza wasiwaelewe, wakiwa na wenzao wanaweza wasieleweke. Kwa hiyo mimi siasa zinanishinda kwa sababu hiyo, yani inabidi saa nyingine labda uwe na kaunafiki kidogo.
Looking back at her career, Hellen is proud of her journey and what she has achieved in over 3 decades of activism and 22 years leading the Human Rights Center.
Mimi nachomshukuru Mungu ni kwamba nilipata hiyo fursa ya kuwa kwenye mashirika. Maana ukiwa peke yako pia kuna watu wanafanya harakati wakiwa wenyewe wenyewe na zinakuwa na impact hapo hapo walipo. Lakini mimi nikapata mahali pa kusimamia kiasi ambacho nikaweza kufanya vitu vikaonekana. Kwa mfano hilo shirika la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, nikiangalia tu jinsi lilivyo, ninaona kazi kubwa ambayo Mungu alinisaidia kuifanya pale, na kazi ambayo hilo shirika limezifanya mpaka sasa hivi linanifanya nijisikie fahari sana. Kwa sababu hilo shirika tukilipokea ilikuwa ni miezi 9 tangu lilivyoasisiwa, na lilikuwa hamna chochote. Lakini mpaka namaliza kazi na wenzangu tulio tunafanya kazi pale, tumeshaweza kuwa na majengo kwa mfano makubwa matatu. Tumeshaweza kufundisha watu karibu nchi nzima. Hili neno haki lilikuwa halitamkiki kabla ya kuanza hizo kazi, lilikuwa halitamkiki, watu walikuwa kwanza hawalielewi. Ulikuwa ukiongea, marehemu Dr. Mvungi alikuwa anasema ulikuwa ukisema haki, maana wao ndio waliasisi kituo, unaonekana kama mhaini. Lakini sasa hivi unajua hilo linaongelewa kila mahali. Kama unafuatilia popote pale utasikia mtu haongei bila kusema bwana, hii ni haki, haki zao, yani limekuwa ni neno la nyumbani tuseme. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinanifurahisha kwa sababu nikitazama tulikoanzia, nikiangalia hapa tulipofikia, ninaona najisikia fahari. Na hasa nikikitazama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, nikitazama mashirika ambayo pia yameasisiwa na Kituo cha Sheria, kama mashirika kama WiLDAF, ukiangalia WILAC, ukiangalia Tanzania Human Rights Defenders, Jukwaa la Katiba, vyote hivyo vimechimbukia pale. Na pia mimi mwenyewe nikiangalia mashirika kama Haki Elimu ambayo nimeshiriki kuasisi, WILAC, yani unajisikia furaha kwamba hayo mashirika kuna kitu yanafanya na kile kitu wanachofanya kinasaidia watu na ni kikubwa, wananchi wengi sana wamefaidika sana, kiasi ambacho nina ushahidi mwingi tu wa watu jinsi ambavyo hata unavyokutana nao wanakueleza.
Looking forward at the next generation of activists and civil society actors, Dr. Hellen Kijo Bisimba has some valuable advice.
Usikubali kutishwa kama unaamini kile unachokifanya na unajua ni sahihi. Na wengi wanaogopa. Huwa mara nyingi naongea na nadhani wengine wanaweza kusema huyu naye kazidi, ninaposema kwamba katika kuogopa kwako unachoogopa kikubwa ni nini? Wengi wanachoogopa ni kufa. Lakini kufa kupo tu na utakufa. Na ninachosema ni kwamba mtu anakufa siku yake ikifika. Hutakufa kabla haijafika, ingawa saa nyingine cha moto utakiona.